Mamlaka tunamkaribisha mwekezaji kuja kuwekeza kwenye viwanda vya mbolea kwa sababu tunasema Tanzania sisi tumejaliwa, tuna rasilimali nyingi ambazo ni malighafi za kutengeneza mbolea. Tuna madini na tunajua tukisema mbolea ni vile virutubisho vinavyotokana aidha na madini au na gesi. Kwa hiyo tunamkaribisha mwekezaji, tutampa ushirikiano, tutamueleza madini gani yanayofaa na taratibu gani za kufuata. Sisi tunatoa ushirikiano wote kuhakikisha kwamba mwekezaji anafanikiwa kuwekeza kwenye kiwanda cha mbolea. Na fursa ziko nyingi, kama tunavyosema matumizi ya mbolea hapa nchini bado ni kidogo. Kwa hiyo tunategemea viwanda vikiendelea kuongezeka bado kutakuwa na uhitaji mkubwa wa kutumia mbolea. Pia tuna miundombinu mizuri ya usafirishaji wa hizo bidhaa ambao ni malighafi na pia hata bidhaa itakayozalishwa ambayo ni mbolea kwenda sehemu mbalimbali ndani ya nchi, na utoshelevu ukiwepo hata nje ya nchi mbolea tunaruhusu, tunatoa vibali vya kusafirishwa. Na kingine pia tuna fursa ambayo kama nchi yetu tunajua yenyewe iko sehemu ambayo nzuri, tuna bandari ambayo nchi jirani ambazo hazina bandari zenyewe zinaagiza mizigo kupitia Tanzania. Kwa kwetu ni fursa. Tunaamini wawekezaji wakija watapata pia fursa ya kuzalisha mbolea na hata kusafirisha kwenda nchi jirani, kwa sababu hizo nchi jirani zinategemea pia Tanzania. Kuna fursa pia, wataalamu wapo ambao wa kutoa elimu kwa wawekezaji. Elimu ya mbolea inatakiwa itolewe kwa sababu si kila mtu anaweza akazalisha tu mbolea, anatakiwa aelewe mbolea ni nini na kuna kanuni za kufuata ili kuzalisha mbolea. Kwa sisi tunatoa pia elimu kwa watu ambao wanaonyesha nia ya kuwekeza kwenye viwanda vya mbolea.